Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa fainali ya Mapinduzi Cup ambao tumetoka kuutazama siku ya jana katika uwanja wa New Amaan Complex uliopo visiwani Zanzibari ni mchezo ambao ulikutanisha klabu ya soka ya Mlandege Football Club kutokea visiwani Zanzibari dhidi ya Mnyama Simba kutokea Tanzania Bara, na mchezo huu ukaweza kumalizika kwa Mlandege kuweza kufanikiwa kushinda katika zile dakika 90, bao ambalo lilifungwa na mchezaji Yosefu katika dakika ya 54 ya kipindi cha pili, na bao hili likaweza kupeleka kilio kizito kwa klabu ya soka ya Simba kwa sababu Simba wameweza kupoteza fainali mbele ya Mlandege, na malengo yao walikuwa ni kuweza kulitwaa kombe hili la Mapinduzi Cup kwa msimu wa mwaka 2024. Ndiyo maana waliweza kwenda na full mkoko, yani full squad, lakini ndio hivyo, bahati haikuwa kwa mnyama, bahati ilikuwa kwa Mlandege licha ya Simba kucheza mpira mwingi. Mara baada ya mchezo kumalizika, tunashuhudia kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba waliweza kupewa kiasi cha shilingi milioni 70 fedha taslim za Kitanzania kwa kuwa mshindi wa pili, huku mshindi wa kwanza Mlandege akipokea milioni 100 kama fedha ya zawadi kuwa mshindi wa kwanza. Lakini mchezaji Fabrice Luamba Ngoma aliweza kutoa tuzo ya mchezaji bora wa mashindano ya Mapinduzi Cup kwa mwaka 2024 kutokana na performance kubwa ambayo ameweza kuionyesha katika michuano mikubwa ya Mapinduzi Cup msimu huu. Kwa hiyo mchezaji bora anatoka Simba, Fabrice Luamba Ngoma. Kilichojiri mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona kwa upande mwingine Simba walikuwa wameshajipanga kwamba wao ni mabingwa wa michuano hii mikubwa ya Mapinduzi Cup. Kwa hiyo iliwalazimu Simba kuweza kutengeneza jezi ambazo kwa upande mwingine zilikuwa zikiwaonyesha Simba ni mabingwa wa Mapinduzi Cup kwa mwaka 2024 2025. Sasa jezi hizi zimeweza kuvuja, ambapo ukiangalia jezi nyekundu inaonyesha ukiangalia imeandikwa Mo Extra Simba Sports Club, katikati kuna Champions, yani mabingwa wa Mapinduzi Cup 2024 25, wakaeka na miaka 60 hii ya Mapinduzi Cup. Lakini jezi nyeupe na yenyewe vile vile ukiangalia imeandikwa hivyo hivyo Champions, yani mabingwa wa Mapinduzi Cup, yani Simba mabingwa. Kwa hiyo jezi hizi zimeweza kuvuja. Simba walikuwa tayari wameshajiandaa kwamba wanakwenda kutawazwa kuwa mabingwa wa Mapinduzi Cup. Mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kuprinti jezi hizi nyekundu na nyeupe, sasa kupitia mchambuzi wa soka nchini Tanzania Jemedari Saidi ameweza kutoa neno kwa jezi ambazo zimeweza kuvuja zikionyesha Simba walikuwa wameshajipanga kutawazwa kuwa mabingwa, lakini mambo yakaendea mrama. Sasa kupitia Jemedari Saidi ameweza kuiposti jezi nyekundu na kuandika hivi: mwenye hii jezi ya Simba Sports Club ya ubingwa wa Mapinduzi Cup 2024 na hitaji, nasikia wale jamaa huwa wanakula ndege, ila mara hii wamekula Simba na mijezi ya ubingwa. Madogo wanajitahidi sana tu, na wengine wao ubora wanaonekana nao ni kutokana na mfumo wa timu. Ukiwachukua mmoja mmoja nje ya zile rafu zao ni ngumu sana kupata ubora. Timu ziwe makini, maana yake nasikia makelele kuwahusu. Watu waikumbuke Mbeya City ya msimu wa kwanza ikatoa wachezaji watatu kwenda Kilimanjaro Stars akiwemo Mwegane Yeya. Wote walishindwa vibaya. Naingia kupiga pasi za uhakika hapa Majoe shule, nikitoka nitakuja kujibu comment. Hii paragraph ya katikati imebeba mawazo ya wachezaji wa mpira, kama hujawahi kucheza usijibu. Huyo ni Jemedari Saidi akijaribu kuzungumzia kile ambacho Simba wameweza kukiprint ama kukifanya kutengeneza jezi. Kwa hiyo Jemedari Saidi anasema kwamba anasikia Mlandege wanakula ndege, lakini safari hii wamekula mpaka Simba bwana. Lakini amewasihi watu ambao wanasajili wachezaji waweze kuangalia kwa umakini wachezaji wa Mlandege, kwa sababu ukiangalia Mlandege kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wakijituma, lakini viwango vyao ni vya kawaida sana Kwa sababu ukiangalia Mlandege walikuwa wakicheza rafu sana. Kwa hiyo Jemedari Saidi anaamini pale walikuwa wakicheza kijiadi tu, lakini hakuna wachezaji, na ukiangalia rafu zao zilikuwa ni za kuitishia Simba. Ukiangalia walikuwa wamewavuruga Simba kila idara, kwa mujibu wa Jemedari Saidi. Kama ni mdau wa michezo, unao nafasi ya kwenda eneo la comment. Kitendo cha Simba kuprint jezi za ubingwa na kukosa ubingwa, wewe kama Mtanzania mwana Simba una nini cha kuwaeleza viongozi wa Simba? Je, ni wapi wamekosea msimu huu katika Mapinduzi Cup licha ya kupeleka full squad? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.